Okay, tunaendelea mbele. Dr. Fatma is here. Tunaongelea kuhusiana na menopause moja kwa moja. Dr. Fatma, menopause ni nini?
Okay. Menopause ni ukomaa wa hedhi ambapo wanawake, kila mwanamke lazima ataipitia.
Akibarikiwa kufika umri huo.
Yes, akiwa akifika umri ile. Sasa umri maalum hatujaifikia mpaka leo. Yaani mwanzo ilikuwa 45, 55 kama ulivyozungumza, lakini sasa hivi inaanza as low as 35, miaka 35 ni kama yani bado msichana kabisa, lakini kashaanza kupata zile dalili kwamba anaelekea upande ule.
Ndio. Ndio.
Lakini tukiconclude kwamba okay, mwanamke kashaingia kwenye menopause ni asipopata hedhi yake kwa mwezi 12, yani katimiza miaka yote, mwaka mzima hajaona damu ya aina yoyote, hajaona hedhi ya aina yoyote, yani not even spotting.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo tuseme okay, huyu mwanamke tayari anaelekea kwenda menopause. Sasa hii hapa homoni gani tunazicheza nazo? Ni estrogen na progesterone, ambapo kwenye ovaries zetu zina produce, na testosterone. Hizi homoni ni muhimu sana kwa ajili ya wanawake, na hizi homoni zikianza kushuka, basi hizi dalili za metabolic function, ambapo ni kwamba bwana, mimi mwanzo nilikuwa sina kitambi, ghafla naona kitambi, au kuna dalili nyingi zote tutazungumza na nani tutazifafanua kwamba hizi na hizi zinatokeaga, lakini in short menopause na kukomaa wa hedhi ndio hiyo homoni kama estrogen, progesterone na testosterone zinaanza kushuka mwilini na mwanamke anaelekea kwenye upande wa kuzeeka tuseme, yani ndo yani kashafika, yeah, anaenda kwenye
Kwenye uzee, anaenda kwenye uzee huko. Sawa. Sasa umesema kwamba mwanzoni ilikuwa 45 huko mpaka 55 watu wana menopause.
yeah.
Inakuwaje sasa hivi vitu vinaenda, umri unasogea huku mpaka kwa wanawake wa miaka 30 na wengine wa late 30s wanaanza kupata dalili, wengine maybe mid 30s. Yani ukishafika 35, ukicross 35 hapo dalili zinakuwa.
Yeah.
Kwa nini imekuwa hivyo? Ni lifestyle au ni nini?
Ya, kuna vitu vingi ambapo vinachanganywa kwenye hiyo mambo, kwa sababu ni kwanza, of course, hali ya mwanzo na hali ya sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambapo kila mtu anataka kutengeneza pesa sasa hivi, mtu hajali afya ya mwenzie, umeona eh?
Ndio.
Especially tukiongea kuhusu industrial people like ambapo wanatengeneza madawa, ambapo wanatoa ushauri ya dawa. Unajua sio kila mtu ni ambaye anataka ubora yako au afya yako au hali ya afya yako ikae sawa, cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, of course, mitindo ya afya ambapo tunaielekea kwa sasa hivi, kila mtu anataka kula anavyojisikia, ana handle stress namna vipi yeye ndo anavyojua. Kila mtu hajui ile kwamba unajua hata bibi zetu au wasichana wetu hawajui ile umuhimu wa kucontrol homoni ya cortisol, homoni ya mawazo. Hawajui kufanya vitu ambapo vinaweza kupunguza mawazo mwilini, akili ya afya hawajikingi. Umeona? Na cha tatu ni mazoezi. Yani as nikifanya na nikiendelea na research zangu nakuta kuona kwamba East African women sana sana sasa hivi wanataka kutengeneza hela kwanza, wajijenge, wanasahau afya. Sasa hatuelewi kwamba tunatakiwa tuende pamoja, afya na tutengeneze hela na tupate cheo na tupate mafanikio, lakini sasa hivi sasa ile racing, kwenye ile racing afya inaachwa nyuma na kutafuta hela imekuwa mbele.
Imekuwa mbele.
Kwa hiyo hiyo inachanganya nini? Mawazo, homoni zako zitaanza kuaffect, hedhi itaanza kucheza, na hizi homoni ni muhimu sana kwa ajili ya mwanamke, estrogen, progesterone na testosterone na cortisol yetu.
I say. Na hizo hormones ulizozitaja, umekuwa ukizitaja mara kwa mara ukiwa unakuja hapa. Hizo hormones ambazo umezitaja ndio hormones kuu kwa mwanamke au kwa binadamu wote.
Yeah, ni homoni za wanawake ambapo mwanaume pia anazo, lakini sio kwenye nani levels ambapo wanawake wanakuwa wanazo. Kwa hiyo hizi estrogen zikianza kucheza na progesterone, ndo ujue kwamba menopause sasa, ile transition kuanzia perimenopause.
Okay.
Perimenopause ni kipindi ambapo mwanamke anaenda kwenye menopause, ile kipindi ambapo sasa anaelekea ile njia inaitwa perimenopause.
Menopause. Sasa Dr. Fatma, dalili ni zipi ambayo ukumbuke, utuambie hapa dalili ili tujue. Ukumbuke kwamba sisi wanawake, of course you know, Sisi wanawake tunaingia hedhi kila mwezi, na tukiingia hedhi kila mwezi pia tuna dalili mbalimbali ambazo unajua kabisa hapa hedhi nakuja. Kwa mfano mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa sijuagi hizi dalili. Kwa hiyo sometimes unaweza ukajiona tu hauko poa au nini nini, lakini baadaye baada ya kuwa na kujua kwamba okay, wakati mwanamke anakaribia hedhi kuna dalili fulani ambazo unaweza kuwa unazipata. Kwa hiyo sasa hivi nakuwa more aware kwamba oh, okay, period is coming au nini is coming nini. Sasa hizi dalili za menopause au perimenopause za mwanzoni kabla hujaingia menopause ni zipi, na pia unawezaje kuzitofautisha na dalili ambazo wewe kuingia period?
Sawa. Tukitaka kuingia kwenye period, kuna hormone ambapo progesterone na estrogen ndo wanafanya kazi yao ili kila mwanamke anaona siku zake, si ndio? Na anaanza kubleed. Okay. Ukiwa unaelekea kwenye period lazima utaiona. Hata sio kama mwezi ile, mwezi unaokuja utaiona.
Ndio.
Lazima, au kutakuwa na spotting fulani utaiona. Na ukikaa sana sana miezi 3, miezi 6 utagundua, he, mbona sijapata period, na utaanza kuenda kwa hospitali na hizi vitu.
Ndio.
Lakini hiyo inategemea na umri pia.
Yeah.
Sasa kama mtu ameshaelekea umri wa 35, 35, ghafla anaona kwamba usiku alilala na anashtuka na ameroa na majasho. Hiyo tunaita kitu ambacho inaitwa ni vasomotor symptoms. Okay? Mwili yetu inaanza, yani usiku pale ile temperature utakuwa umewasha AC labda, au umelala, yani unakaa kwenye maeneo let's say hata vijijini, unajua usiku kuna baridi na umekaa maeneo hata yale, lakini kila siku unasikia baridi, lakini ghafla umeamka na umeroa jasho mpaka una change nguo.
Au feni.
Ujue hiyo ni dalili cha kwanza ya menopause ambapo inaitwa vasomotor symptoms. Cha pili, utaona unafanya kila kitu. Yani hawa ni sasa ni gym women wetu ambapo wanaenda mazoezi, wanafanya kila kitu, lakini hata kula kwao pia inakuwa yani wanakula vizuri, lakini ghafla wameongezeka kilo 5, kilo 10.
Yeah.
Na yeah.
Unasema huu uzito unatoka wapi?
Yani what did I do wrong? Yani nafanya nini? Yani nakosea wapi? Watajiuliza nakosea wapi? Nakosea wapi? Lakini hiyo pia ni dalili moja kubwa sana, kwa sababu estrogen ambapo ni ina support pia metabolic function yetu.
Yeah, umeng'enyaji wa chakula.
Estrogen, yeah, estrogen, progesterone ina support metabolism yetu.
Yeah.
Tukiwa tunaelekea kwenye menopause, hizi hormones zinashuka. Kwa hiyo ile hali ya metabolism inazidi kuwa mbaya. Kwamba ilikuwa slow mwanzo, lakini sasa kwa sababu unaelekea menopause, basi ndio imekuwa slow kabisa. Hata ukila mayai, ile digestion process yake ni tofauti ya kukula wewe siku za mwanzo. Kwa hiyo ile mizunguko yote ya chakula kudigest inabadilika, ina slow down.
Kwa hiyo chakula kinakaa tu tumboni.
Sasa pale mtu ambaye ana PCOS, ana thyroid tayari, ana ugonjwa wa akili, ndo kabisa inakuwa hali ngumu sana. Dalili zinakuwa 10 times mbaya ya yule ambapo anaelekea menopause, lakini alikuwa hana ugonjwa zingine kama hata kisukari. Lakini sasa mwanamke ambaye ana kila kitu, ana ugonjwa wa kisukari, ana pressure, ana cholesterol, yule hali yake itakuwa mbaya zaidi ya mara 10 ya ambapo yule hajawahi kupata ugonjwa yoyote. Kwa hiyo dalili ya tatu.
Yes.
Dalili ya nne ni kwenye afya ya mapenzi, yani afya ya intimacy, kwenye sex life,
Yeah, kushiriki tendo.
kwenye tendo la ndoa, anaanza kuona changamoto kubwa sana. Labda anaona yani dryness, anaona kwamba hasikii, hana hamu. Kwa hiyo hizi pia ni dalili kubwa kwamba sasa hivi naanza kuelekea. Sasa hiyo sio kama nimechoka au umegombana na mpenzi wako, no. Sisi tunaongelea mambo ambapo yani ni kila siku ziko consistent. Yeah.
Tutarudi. Ngoja tuone mapumziko. Tuko na Dr. Fatma hapa, tunaongelea kuhusiana na menopause, na naomba nikisema menopause usishtuke ukadhani kwamba hii ni kwa wanawake wazee. Hapana. Sasa hivi tulipofika hapa, Dr. Fatma amesema mwanamke ukifikia umri wa miaka 35 kuna ambao wanaanza dalili hizi, miaka 40 kuna ambao wanaanza dalili na kuendelea mbele. Sasa ni vizuri tuzijue hizi dalili vizuri ili tuweze kujua jinsi gani tunaweza tukakabiliana nazo kuliko kudhani kwamba kuna kitu, there's something wrong with you, kumbe tu ni mabadiliko tu ya mwili wako. Kwa sisi wanawake tuna mambo mengi sana. Baada ya mapumziko mafupi.